Hakuna kiongozi yoyote aliolalamika na kukilani kisa kile kama kile cha kujeruhiwa Mheshimiwa Tenge. Japo kuwa mimi sina imani na UDA, niko ODM na still niko ODM, but siwezi kukaa kimya kuona kisa kama kile kibaya kinatendeka. Mheshimiwa Matiang'i, nataka utoe instruction instruction yako kwa Bwana Kinoti, director wa DCI, Bwana Kinoti aweze kushikana na ndugu yangu, ndugu yetu, kakangu, kiongozi wa mashtaka DPP Noordin Haji. Hakikisha hawa watu waliofanya kitendo hicho washitakiwe, kwa sababu tuko katika karibu na election jameni, na visa hivyo ni visa vibaya. Waswahili wasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Mimi nazungumza hii sio kwa maswala ati ni rafiki yangu, ati ni ndugu yangu ama ni Muislamu. No way. Mimi ni mtu wa kuzungumza haki na nitakufa kwa kuzungumza haki, kutetea wanyonge. Si kitendo kizuri kabisa, ni cha aibu, cha kuaibisha serikali yetu tukufu ya Kenya. Mheshimiwa Matiang'i, I beg you, kwa ruksa ya katiba ya Kenya, kwa ruksa ya wananchi, kwa ruksa ya demokrasia yetu ya nchi yetu tukufu ikiongozwa na His Excellency Honorable Mheshimiwa kipenzi changu Alimuadhama Swahibu Sumum Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Leadership yake yatutosheleza, yatufurahisha, hadi kukupatia wewe uongozi uwe katika idara ya usalama, ni kwamba umeweza na waiweza, na mimi nakupongeza Mheshimiwa Matiang'i kwa actions zako na kazi zako, lakini nataka wale wahusika wa kitendo kama kile kumjeruhi mwanasiasa mwenzetu. It's not fair. It's not fair. Binadamu kama wewe ni binadamu kama mwenzetu, kama mwenzangu, ni Mkenya kama wewe. Forget about Kouda. Haitujalishi, sisi ni Wakenya bwana, taifa moja, kabila moja, nchi moja. Na kuomba Mheshimiwa Matiang'i itikie vizuri audio hii na iwe ni haki itendeke dhidi ya huyu kiongozi aliyejeruhiwa juzi last weekend. Hii itakuwa ni aibu wakikosekana wahusika. Mheshimiwa Matiang'i, na please, naomba Mheshimiwa Bwana Waziri.